Watu wengi wameanza kuwa upande wa Paula, wameanza kumtetea Paula kutokana na mabadiliko makubwa sana ya tabia yake yaliyopelekea hata mtindo wake wa maisha kubadilika na kuwa mtu mwingine tofauti kabisa. Kama wewe ni mtu ambaye unamfuatilia Paula, basi bila shaka utagundua kabisa kwamba kuna mabadiliko makubwa sana. Paula alikuwa ni mtu wa picha sana, mavazi yake, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye ana trendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Si kwamba alikuwa muhuni hivyo, ila tu kuna namna, yani hiyo kujibu, yani ukimdisi lazima akujibu, yani kuna jibu tu ambalo atakupatia. Lakini pia kuna namna pia alivyokuwa kwenye mahusiano na hata na Rayvanny, kuna vitu vingi sana ambavyo ndio vilimpelekea Paula ajigundulike kwamba ni mtu ambaye hajatulia, ni mtu ambaye hivyo, yani mambo mengi, hataki shule, mpaka watu wakamwambia Paula ni sitaki shule, wakamtunga hilo jina na kadhalika. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakizungumza na kujiuliza kwamba kilichombadilisha Paula ni nini? Ni kweli kuna mabadiliko makubwa, lakini je, ni kweli hakuwa na tabia nzuri hivyo, yani mpaka kuonekana hivyo hivyo hivyo, yani kwamba ni alikuwa ni mtoto mbaya na vitu vingine kama hivyo. Marioo kwenye interview yake aliyoifanya, yes, kuna interview ambayo ameifanya huyu boyfriend wake Paula wa sasa ambaye ni Marioo, baba wa mtoto wake. Amezungumzia kuhusiana na tabia ya Paula na kuzungumzia kwamba yani yeye kama Marioo ameibadilisha tabia yake ya Paula kwa 50%. Yes, yani kwa 50% amemsaidia kumbadilisha, lakini 50% ni za yeye mwenyewe Paula, kwa sababu mtu kama ukimbadilisha, kama hataki kubadilika, basi unakuwa unatonga maji kwenye kinu. Kwa hiyo tabia yake nimeibadili kwa 50%, ndicho ambacho alichokizungumza. Sasa hata akawa anasema jamani, mbona mnauliza hivyo? Mbona Paula tangu mdogo hakuaga na kelele? Mbona mnaanza kumsema sema ama mnamuuliza Marioo maswali ambayo yaani unaona kabisa ni hivyo. Ni kweli Paula ni kiukweli ambao upingiki, tangu alipoanza kuwa na mahusiano na Marioo, yes, kuna asilimia nyingi sana ambazo amebadilika. Yaani kuna ile hali fulani vya mabadiliko kwake. Sasa watu wengi sana wakawa wanajiuliza kwamba Paula anapewa nini na Marioo, ama kitu ambacho kimesababisha aweze kubadilika ni nini, licha ya kwamba hakuwa muhuni hivyo, kwa sababu hakuna listi ya wanaume wengi ambao Paula amewahi kudate nao ambao tunawajua, ama mauchafu mengi kwenye mitandao ya kijamii, unaelewa eh? Skendo kubwa sana ilikuwa ni kudate na Rayvanny, lakini skendo nyingine ilikuwa na nani? Kajala alivyokuwa na Harmonize, ndo mambo mengi yalikuwa hapo. Yes, kwa hiyo mambo ikawa hivyo hivyo mpaka ikasidikika binti ameingia kwenye mambo hayo mdogo mpaka akapata sijui division 4 0 sijui shuleni, wenzake wameenda kusoma chuo kule Sonia, yeye yupo tu aeleweki. Yani mambo ndo yakaanzia hapo na kumtafsiri kwamba ni mtu ambaye ana tabia chafu, ni mtu ambaye hajatulia, ni mtoto ambaye anaiga tabia za mamake, mpaka Kajala akawa anapewa lawama nyingi sana. Sasa mara baada ya watangazaji kumuuliza hivyo Marioo kwamba ni umefanyaje mpaka kumbadilisha Paula, Marioo na kusema kwamba mimi nimechangia yani kama 50% hivi kwenye kumbadilisha. Ni kweli sasa hivi Paula ni mtu ambaye ametulia, anafanya mambo yake, madili mengi sana yanakuja, mpaka watu wanasema jamani, kweli kufeli shule sio kufeli maisha. Sasa wengi sana wamecomment kuhusiana na hii interview hapa ama ili jibu la Marioo. Huyu amecomment akasema ila Paula tangu mdogo hakuwaga kicheche, mtoto wa watu, sema walimwengu tu ndo alikuwa wanamuongelea vibaya. Lakini mwingine alicomment akasema mimba ndo imemchange so wewe. Ili kwamba Paula alivyopata mimba tu ndo amefanya nini? Ndo amebadilika, lakini sio kwamba wewe Marioo ndo umembadilisha. Sasa kwani mimba ni ya nani? Kapewa na nani? Huyu mwingine alicomment akasema sema Paula hajawahi kuwa mtu wa kuongea ongea kihivyo, mnavyouliza ni kama alikuwa muhuni au Mswahili. Sasa Marioo ndo akambadilisha, mnakosea, mnamkosea nani? Paula. Anasema yani Paula hajawahi kuwa mtu wa kuongea ongea kihivyo. Sasa mnavyouliza hivyo kama azifu ni kama yani mnamsema kwamba Paula alikuwa muhuni ama Mswahili. Sasa Marioo ndo amekuja kumbadilisha, kwa ni kama mnamkosea nani? Paula. Lakini mwingine alicomment akasema kwani huyo Paula mlishawahi kumuona anadanga au wai mhoji kubadilika? Nyie watu mtoto wa watu kapata maskendo kutokana na kufeli mtihani wake wa form 4 tu. Hebu mwacheni kumwekea engo ambazo sio sawa bana, mnamkosea heshima. Mwingine alicomment akasema mwanamke anapobadilika mwenyewe akimpenda mwanaume huwezi kumbadilisha mwanamke tabia. Yaani mwanamke anabadilika mwenyewe pale akimpenda mwanaume. Lakini mwingine alicomment akasema kabadilika mwenyewe, mwanamke abadilishwi, anaweza kuwa yoyote wakati wowote, muulize Eva. Mwingine alicomment akasema huyu mtoto hajawahi kuharibika, ila alikuwa ni utoto na kipindi kile cha makuzi wote tumepitia. Yaani alikuwa kwenye kile Kipindi cha hivyo anaita foolish age. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu hivyo usipokuwa makini kweli kabisa unaweza usionekane ni mzuri. Lakini wewe amecomment akasema sisi tuliokuwa na age ndogo kubadilika kwa haraka wala haichukui muda. Ukikutana na mwanaume sahihi, all in all, kupenda kweli, yani hauchukui muda wala masaa pale unapopata sahihi. Hala awajalie mahusiano mema. Mwingine alicomment akasema kuzaa ndio hugeuka mwanamke tabia. Mwingine alicomment akasema kwamba sipendagi ila mwanaume linalojisifia sifia eti nimebadilisha tabia mwanamke, wanawake wanaamua kubadilika bana. Wanasema Paula ni mwema sana, rafiki yake Mobeto, wewe Marioo mpende Paula wako. Mwingine alicomment akasema kwamba labda abadilishwe yeye, lakini wanasema kwamba hakuna mtu anaweza kumbadilisha mtu, Mungu na yeye mwenyewe kuamua. Unaona, mwingine alicomment akasema ninachojua huwezi kubadili tabia ya mtu kama yeye hayuko tayari kubadilika. Kwa hiyo mwingine alicomment akasema kumbadilisha wapi? Mbona huyu anapenda kumkandamiza mwenzake? Kwani akisema yeye mwenyewe hakuwa kama alivyomdhania anakosea wapi? Mwingine alicomment akasema kwamba kwani alikuwaje mpaka kambadilisha? Hii ndio hulka na tabia yake, hakuna cha kumbadilisha, ni ukuaji tu. Kwa hiyo ndivyo ambavyo hivyo watu wengi sana wameweza kucomment hapo mara baada ya Marioo kuulizwa tabia yake ya Paula imekuwaje, kwa sababu amekuwa ni mtu mtulivu sasa hivi, anafanya mambo ya kiutu uzima. Bana, unaona kabisa maisha yake yamebadilika kutoka vile ambavyo alikuwa anapata ubalozi kila siku na vitu vingine kama hivyo na hivyo, yani unaona. Mwingine alicomment akasema kwamba sema amebadilika sana Paula, hata hanitext siku hizi jamani. Haya, wanasema mwanaume hawezi kumbadilisha mwanamke, ni yeye kaamua kutulia kwa ajili yako, kwa utulivu wako. Kwanza Paula hakuwa na tabia zozote mbaya. Unaona. Mwingine alicomment akasema Paula hajabadilika, ndio yuko hivyo hivyo, hajawahi kuwa mapepe huyo mtoto. Haya, mwingine alicomment akasema mbona wadada tunabadilika. Mwingine alicomment akasema Paula hujambadilisha, hivyo ndivyo alivyo. Yani kwamba Paula yani yuko hivyo hivyo, mpole, mtoto watu ana maneno mengi, yani yupogo tu hivyo hivyo. Kwa hiyo hivyo. Mwingine alicomment akasema mwanamke akipendwa vizuri anabadili tabia, hata jina ukitaka anabadili. Upendo wako kwa Paula tunauona kupitia mienendo yake. God bless you Marioo. Yani kwamba mwanamke akipendwa. Kwa hiyo vile ambavyo Marioo anampenda Paula, kwa hiyo Paula mwenyewe ameamua kubadilika. Yes, yani kuna namna tu amebadilika. Kwa hiyo anasema upendo wako kwa Paula, anamwambia Marioo sasa upendo wako wewe Marioo kwa Paula tunauona kupitia mienendo yake ama mabadiliko ya Paula. Yeye anasema kwa hiyo mama mkwe wake ajiheshimu. Unaona, wanasema mwanamke kujifanya Mungu mtu, kama mwanaume kujifanya Mungu mtu. Marioo hapo anavyosema kwamba nimembadilisha kwa 50% na hivyo. Huyu mwingine alicomment akasema Paula wangu hakuwahi kuwa kicheche bwana. Yaani kudate na Rayvanny tu ndo mnamuona kicheche. Kuna sahuku, kuna sahaulika, tumedate na kila aina ya wanaume na hatuonekani malaya. Au kisa sio maarufu, mwacheni Paula wangu. Mwingine alicomment akasema subiri mtoto akue vizuri ndio aanze uzurulaji. Unaona. Mwingine alicomment akasema Paula hakuwahi kuwa muhuni. Kwa hiyo wengi sana wamekaa upande wa Paula na kuona kwamba Paula hakuwahi kuwa na tabia hizo chafu kama ambavyo ninyi mnamsemea na kwamba eti amebadilika. Ni basi tu kilikuwa ni kipindi anachokipita kutokana na sehemu ambayo alikuwa ameingia, lakini si mtu wa majibu ya ovyo, si mtu wa kufanya fanya hivi, ni iko hivyo. Je, nawe uko upande upi? Unasadiki kwamba Marioo ndiye ambaye amembadilisha tabia Paula? Au Paula alikuwa zake tu mpole hivyo hivyo tu? Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo.